Niwaombe watendaji wa kata, naamini wote mnamwogopa Mungu kwa imani zenu. Tendeni haki, tendeni haki. Machozi ya Kiza Mayeye safari hii hayatamuacha mtu, yatamwangamiza yeye na uzao wake kama alivyoangamia Farao. Usiguse kura zangu, ni za moto, zina mkono wa Mwenyezi Mungu. Inawaambia kabisa, yaani msimamizi yoyote wa uchaguzi, sijui mtendaji, sijui msimamizi wa uchaguzi, Kiza Mayeye nimeshinda, alafu unageuza matokeo kwa sababu umehongwa 500,000. Wallahi na kuapia, majibu yako Mwenyezi Mungu atakupa wewe na uzao wako, tena kwa haraka sana.
Unasikia?
Sitakubali tena Kiza Mayeye niwe mtu wa kupambana na choka. Mnanipenda mama za watu toka asubuhi, wengine mna watoto mmebeba, mnampenda Kiza Mayeye, mnaenda mnampa kura, alafu anakuja mtu eti kwa sababu ana mamlaka anasema mtangaze. Wallahi na waapia, mtaangamia kama alivyoangamia Farao. Msisubutu. Yaani kama wewe ni mtendaji, ni msimamizi wa uchaguzi, unaambiwa tunataka tuweke kura feki ili kura za Musa Paulo na Kiza Mayeye zionekane ndogo, wakati watu wa Kaseke Simbo wametupa kura. Wallahi na waapia, mtaangamia hadharani. Lakini wakati namshtakia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwa anajibu muda anaotaka, si ndio? Huwa hatumpangii. Wale ambao tutawashika, hatutasubiri Mungu ajibu. Sisi tutamalizana pale pale, ubaya ubwela. Safari hii hatutakubali. Yes. Na niko very serious. Kama kuna usalama wa taifa hapa, njoo urekodi ili upeleke unisikilize, wasikie. Kiza Mayeye amesema tendeni haki. Kama watu wataninyima kura, basi sitakuwa na la kufanya. Nitamshukuru Mungu, nitasema Mungu asante. Haukupanga, haijawa. Lakini kama hawa watu watanipa kura, wana Kigoma Kaskazini watanipa kura zikatosha. Usisubutu, msimamizi wa uchaguzi, usisubutu. Hata upewe milioni 100, yawezekana usiile hiyo hela. Iache, subiri riziki atakayokupa Mungu ya kwako.
Sasa.
Kama wewe ni msimamizi wa uchaguzi, unaambiwa oh, ingiza daftari, oh, badilisha matokeo, utapewa milioni 1. Yawezekana mfukoni kwako hauna hata 5,000. Iache, mwambie Mungu utanipa wakati unaotaka milioni 1. Usipokee. Na wasihi. Nacheka ila na wasihi, usipokee hiyo hela. Usikubali. Usikubali kabisa. Mwambie asante, mimi Mungu wangu anataka nitende haki. Kwa sababu utapokea milioni 1, lakini kitakacho kukuta, watoto wako watateseka pasipo sababu. Tumuogope Mungu. Na mimi safari hii kura zangu nimemkabidhi Mwenyezi Mungu. Yoyote atakayecheza na kura zangu, uwe mkuu wa wilaya, uwe mkuu wa mkoa, uwe msimamizi, uwe DSO, wallahi huyu Mungu aliyeumba mbingu na dunia atawapeni majibu kwa haraka sana. Nataka uchaguzi huru na haki. Mawazo ya wananchi yaheshimiwe. Chadema wameacha kwenda kwenye uchaguzi. ACT tukasema tunashiriki uchaguzi kwa sababu rais ametuhakikishia uchaguzi utakuwa huru na haki. Na mimi najua wanawake huwa tuko wa kweli, si ndio?
Tukisema jambo linakuwa kweli. Sasa jichanganye wewe huku chini, mkuu wa wilaya, DSO, msimamizi wa uchaguzi, Kiza Mayeye nimeshinda, alafu mbadilishe matokeo, muone mkono wa Mungu utakavyowaangamiza. Lazima tuambizane maneno magumu. Haiwezekani niwe nachoka kila muda, watu wananichagua wananipenda, alafu nyinyi mnakuja mnabadilisha matokeo mnavyotaka. Safari hii haitawezekana tena.